Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa ma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin, ama kwa hakika leo tunayo furaha kwa kuisherehekea siku ya sikukuu Eidul Adha, Eid ya kuchinja. Na katika kuchinja huko nasi ama Naso TV ikapendelea kuja kujipeleka kwa watoto mayatima, watoto ambao wenye uhitaji zaidi. Ni kituo cha bibi ambaye ni mlezi wa miaka mingi, Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa. Na walilahi alhamdu, kituo hiki kinawakaribisha watu wote, Wakristo, Waislamu, lakini pia hata wale ambao waliokuwa wanatamani pia kujitolea kiserikali, pia wanawakaribisha watu wa aina zote. Lakini wao wenyewe hasa wapo katika Uislamu, na ndio maana utaona wengi wao hapa wapo katika mazingira hayo. Lakini nini ninachotaka kukisema leo, Naso TV imekuja kututembelea kwa ajili ya kutamani kutoa kheri, kutoa mkono wa Idi sambamba na Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa. Takbir. Inshallah hifla itakuwa fupi sana ya kuelezea. Kituo hiki kina watoto wasiopungua wangapi Bi Hidaya? 86. Lakini pia kuna wafanyakazi ambao pia wanapambana kwa 11 kwa ajili ya kuhakikisha watoto hawa wanapata malezi yao ya kiuhakika. Hii Naso TV ilivyo iko tofauti na TV zingine zote. Pengine mnaweza mkafikiri kwa sababu mmeona makamera mkaona labda ni watu wa kujitukuza, labda ni watu ambao wao wanataka sana ujiko. Naso TV iko tofauti. Iko katika hali ambayo inatoa i'lan kwa kila yoyote ambaye anatamani kuja kutoa sadaka yake. Wala sio Naso TV ndo waonwe, labda sio watazamwe wao au wafanyeje. Ni watu ambao wao wameamua tu kujitolea kwa ajili ya la ilaha. Hata nyinyi hisani mkae mlifahamu hilo kwamba wao wanatoa kata kwa mtu yoyote atakayeona video hii aje mwenyewe hapa kwa Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa, na yeye aje kutoa kama ilivyofanya Naso TV. Takbir. Kwa hivyo katika hifla fupi ambayo itakayofanyika tutakuwa na maneno na makabidhiano. Baada ya hapo tutatoa mwelekeo inshallah. Tunaye ustadhi ambaye yeye anatulea kiroho, manake tunakuwa kiwiliwili lakini kuna roho. Anawafundisha watoto namna gani ya kukaa kama hivyo walivyokaa, namna gani ya kusikiza maneno, namna gani ya kujua umuhimu wao wa maadili na kila kitu. Tunaye ustadhi mwanachuoni Sheikh Ali yuko pale. Takbir. Na amevaa kanzu nyeupe kama mimi, mashallah, kanzu mpya kabisa ile, na kofia nzuri, amependeza sana. Ustadhi yeye ndo anasimamia jukumu zito la kuwasimamia hawa watoto katika hali ya kiroho. Lakini pia tunaye bibi mwenyewe ambaye yeye ndo mlezi sasa, yuko pale Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa ambaye yeye anawasimamia hawa watoto. Lakini tunao watoto wenyewe ambao hao mnawaona, lakini tunaye mkurugenzi ama msimamizi wa hii TV yenyewe Sheikh Nasor ambaye naye amekuja mwenyewe leo hapa, na Masha Allah akiwaona watoto na atawapa mkono wao wa Idi hapa hapa. Tuseme inshallah. Raha sio raha. Watoto hawa wana changamoto nyingi. Kuna watoto hapa sio mayatima tu, kuna wengine wana maradhi makubwa, hata kuyataja sio kitu kizuri. Nimenongonezwa pale, kuna watoto wana maradhi magumu sana. Kwa hiyo lakini kuna watoto ambao wanahitaji mambo ni mengi, kuna maada, si kuna vitu gani. Lakini katika muda huu sasa niombe kabla sijamkabidhi maiki hii shekhe kuja kutupa mwongozo wa namna gani tutakapofanya dua na namna gani tutakavyoweza sasa kumwombea dua al-Ustadhi Sheikh Nasor, yeye naye Mwenyezi Mungu aweze kumlipa. Sasa hivi nimkabidhi maiki hii Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa ambaye ndo mlezi wa watoto hawa, atuambie changamoto na majambo ambayo yako hapa, Halafu inshallah tuweze kukabidhi kile kilichokuwepo. Karibu Hidaya Shukrani Mtalemwa.
Asante. Nasolo TV oye! Asante sana. Naona Abdulkadir umenifilisi. Mimi na furaha nyingi sana. Ukiangalia leo ni siku ya sikukuu ambayo ilibidi mtu apumzike na familia yake, lakini akaona nifike kwa watoto wetu. Hawa si watoto wa Bidaya tu, ni watoto wetu wote. Aje washike mkono, awaletee na mahitaji ambayo yako mbele yetu. Nikisimama mimi kama Hidaya peke yangu hatutopata watoto wale tunaowahitaji. Kama nilivyokuambia, kuna watoto wana ndoto za wanasheria, madaktari, mainjinia, kuna warusha ndege. Tukisimama wote wawili na watu tofauti tofauti, tukawashika mkono watoto wetu, tutapata kesho vijana wazuri ambao watakuja kusaidia jamii na taifa kwa ujumla. Nimefurahi sana kakaangu Nasolo kwa kufika kwenye kituo chetu cha Hisani. Hiki ni kituo ambacho kama alivyosema Abdulkadir kinawapa watoto maadili ya kiroho pia. Lakini tunapokea Waislamu, Wakristo. Hawa ni watoto ambao sisi kama wasimamizi tu kuwashika mkono ili kila mtu atimize ndoto zake. Fikiria wewe uko na mtoto wako leo, ukija na kukimbilia, leo huyo ana wa kumkimbilia, lakini ukaona mimi nije niwashike mkono watoto wetu. Ni jambo ambalo zuri, hata tukilia isaidii zaidi ya kukuombea dua. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, akutunze, akujalie umri mrefu wenye baraka pamoja na familia. Lakini na wanajamii ambao wanaona hao watoto wetu wana mahitaji mengi. Hapa tulikokaa tumepanga, tunadaiwa kodi. Toka moja zinatakiwa kodi tunalipa milioni 3 na laki sita. Kuna mahitaji ya shule, kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya matibabu, kuna mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo watoto 86 wapate mahitaji hayo, inabidi mimi nishikwe mkono na kila mtu tupate kuwavusha hao watoto ndoto zao. Sasa hivi tuna level ya form 6 ambao wamefanya mtihani wa form 6. Mmoja wa kike anataka awe architect au engineer, lakini Abdulkarim anatakiwa awe daktari, na kila mtu ataongea, msikilize naye, nao watatoa shukrani zao. Asanteni sana, Mungu ni mwema, tusikate tamaa. Nimefurahi sana Naso, Mungu akubariki sana.
Takbir! Takbir! Mashaallah. Walillahi alhamdu inshallah. Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa ndio huyo na ndio mlezi. Yeye amewachukua watoto hawa toka wadogo, kuna wengine kawachukua toka wadogo, na kituo hiki kiko kwa muda mrefu toka cha Simba kule Alhabibi kilikuwa kimeungua moto, lakini mpaka tunakuja kufika hapa Mwenyezi Mungu anajalia ni wafadhili nyinyi ambao mnaojitoa, basi ndio wameweza kuwasaidia kufika hapa. Inshallah kwa muda huu Sheikh Nasoro amekuja na zawadi hizi. Nafikiri zoezi linalofuata kabla ya bibi Meremeta, Bi Moza, huyu ni binti ambaye amelelewa na Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa kwa miaka mingi sana. Yuko hapa na tunatamani mabinti wengine na watoto wengine waje kuchukua kiigizo kama hiki. Ni binti ambaye anapoishika maiki akiwa anazungumza katika sauti ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, naye amekuzwa hapa hapa biidhnillahil karim. Tutastafid kwa furaha ambayo aliyokuwa nayo Sheikh Nasoro. Naamini leo Sheikh Nasoro utaenjoy na kutaladhadh. Sikiliza inshallah utenzi kutoka Bi Moza. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uhai na afya njema wote tuliokuweko hapa, lakini pia vile vile ninashukuru kunipatia fursa hii mwalimu wangu Sheikh Abdul Qadir, na sitachukua muda sana, niende moja kwa moja kwenye lile lengo husika. Waumini na fadhili, wekezeni zenu mali, yatima tuwapende wana yatima, waso baba na wala mama, tuwapende Watoto yatima wana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Rahma. I am among of the children of Ihsan Orphanage Center. I have completed my Form 6 studies and now I'm waiting for results. Inshallah, I will pass. The aim of standing here is first of all to give thanks to you, NASO TV and all organizations who have contributed here and come here and help us. Thanks so much. We have nothing to pay you, and we only just pray to Allah so that He can grant your wishes, He can grant you paradise, He can give all your desire and put you aside with bad evils, bad things. We know the things which you have done is not a small task or a simple task. As you can see, there are many children here. Raising children, more than 80 children, is a hard task. Just imagine one child at home is giving you a headache. What about 80 children? So the thing which you have done is great, great things. And we have nothing to say rather than tell you that do not stop here. Please keep coming and coming, keep helping us. This must not end up here. Even if you have nothing, even to the society, I'm giving this to all people, even the society. Even if you have nothing, just come here. The way you are coming here, it gives us hope that, oh, there are people who are really caring about us. You are our parents. We do not have parents. We do not have anyone on our side. We depend on you. Our mother here, as you can see, a woman, a single woman, a one who raised us, all of the children, all of the things here in our orphanage center, she's the one who managed them. You can see how hard task she's passing through. So please keep helping us. Me, I want to be an architecture. Inshallah, my dream is to become an architecture. But there are my siblings there. My brother there wants to be a doctor. My sibling there here, they want to be different people, lawyers, teachers. They want to have to all different careers. So please help us so that you can achieve those dreams. We love you so much. We love you all.
Hayo matunda Naso TV wanaonyeshwa kwamba ni watu, mashallah, ni Bi Rahma huyu ambaye walillahi alhamdu amefanya mtihani wa form 6. Kwa hivyo na wote wamesomeshwa na wadau. Kuna baadhi ya watoto hapa bado hawajapata watu wa kuwasomesha, lakini kuna baadhi ya wengine ndo kama hivyo wanaenda kusoma, lakini wengine bado ni wadogo hawa. Kwa hivyo hii ni nafasi yetu. Huyu kijana Abdul Karim nakumbuka hata mimi nimemhifadhisha Qur'ani. Umeona huyu? Lakini naye pia sasa hivi ndo yupo katika miongoni mwa watoto wamechukuliwa toka wadogo kabisa. Sheikh Abdul Karim, una lolote la kusema Sheikh Abdul Karim? Karibu sana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa qala Allah fi kitabil karim am kuntum shuhada idh hadara yaqub al-maut qalu li ibnihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha aba Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wa ilahukum wahid wa nahnu lahu minal muslimin amma ba'd. My name is Abdul Karim Ali Sultan. I'm among the children of Ihsan Orphanage Center, and I have been raised here since my childhood until now. I just thanks to God by say Alhamdulillah since I have completed my advanced level this year, and inshallah, if God wishes, I'm expecting to join a university on October, inshallah. And the reason of standing here is just to say thanks to our Father Nasoro and to our Sheikh Abdul Qadir for what they did to us since they used to come here and visiting us, encouraging us, giving us a hope so as we could be able to struggle and work a lot on our dreams like other children. For sure, these things for us, it is very important since we got a chance to feel like there is someone who take care for us, who they stay at their homes and thinking about us, which is very important to us. And few of people who are capable of thinking about these things, and a lot of them, they just think about it is just a simple issue.
Or normal case, but for us it is very important. Rather than just stay at home without coming here and giving us a hope, giving us encourage, giving us some advice so as to focus on our dreams. We have nothing to pay rather than just pray to God to grant you a paradise, Jannah Firdaus, inshallah, yawm al-Qiyamah, and to protect you from the bad enemies, protect you from the bad things, and also to prevent you from the sins and all bad things which God provided us. Thanks for listening. Thanks for coming.
Mashallah. Takbir! Huyu kijana amechukuliwa toka na umri wa miaka 3 mpaka sasa hivi amekuzwa na Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa mpaka leo anakuwa katika mazingira haya. Sheikh Abdul Karim, mimi nina wasifu wake namfahamu vizuri sana. Alikuwa na mwenziwe mmoja ambaye anaitwa Ustadh Sheikh Twalib, makamu yake, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua. Inna lillahi. Ni katika vijana nao wamekuwa hapa, lakini alifariki, muda wake ulikuwa umefika na umri wao ndo huo huo. Ninafikiri ni mwaka jana bibi au mwaka jana mwaka juzi Twalib katutoka. Mwaka juzi Twalib. Mwaka juzi tumemkosa, na alikuwa ndo wanasoma wote kwa pamoja. Kwa hivyo utaona ndo lika zao ni zile, walikuwa wanahifadhi wote Qur'ani, wako wote kwa pamoja. Kwa hivyo hii ni fursa tudhahabia kuipata nafasi ya kuja kuwatembelea watoto pia ni katika njia za kheri inshallah. Nafikiri katika muda huu sasa ni muda wa kukabidhi chochote kitu ambacho tulichokuja nacho, na tunaona kuna ndugu zetu, kuna mwanachuoni naye yuko pale, walillahi alhamdu. Hii ni katika bishara njema kabisa. Ustadhi Shekhe, ni kuombe kwanza tufanye dua, halafu mwisho atakabidhi. Tufanye dua kwa ajili ya wanachuoni hao ambao wamefanya makubwa. Tufanye dua.
Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf. Falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafsi sharri hasidin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laysa laha min dunillahi kashifa. Laysa laha min dunillahi kashifa. Laysa laha min dunillahi kashifa. Laysa laha min dunillahi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Khafid, Ya Muiz, Ya Mudhil, Ya Sami', Ya Basir, Ya Karim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Inshallah sasa ni muda wa Sheikh Nasor mwenyewe kusema chochote inshallah katika hali hiyo na kukabidhi kile ambacho alichojaliwa. Karibu Sayyid.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Nasoro. Kwa kweli sijui hata niseme nini. Yaani the way nilivyoingia hapa, nilivyokutana na nyinyi ndugu zangu, wallahi nguvu zenyewe ziliisha kabisa. Yaani nikaona hata nilivyokuja leo sikujipanga vizuri. Yaani kwa jinsi nilivyokuja leo nimeona sikujipanga vizuri, nimepelea. Yaani wallahi mimi nashindwa hata niseme nini. Ila yote ya yote, ukweli ni kwamba kuanzia leo mimi nitakuwa familia ya hapa.
Mashaallah. Allahu Akbar.
Yaani kuanzia siku hii ya leo mimi nitakuwa familia ya hapa.
Mashaallah. Inshallah.
Na mimi labda niseme kitu kimoja, Bihidaya.
Bidaya.
Bihidaya, mimi nikwambie kitu kimoja mama yangu. Kuanzia sasa hivi kwa mtoto yoyote ambaye atapata hata homa ya ghafla, mimi nitakuachia namba zangu, utanipigia.
Mashaallah. Mashaallah.
Kuanzia sasa hivi akipata homa yote ya ghafla, we nipigie ili tuweze kumsaidia.
Inshallah. Inshallah.
Hatuna kitu kikubwa sana isipokuwa tunatafuta rehma za Allah.
Yes.
Hata kama Mwenyezi Mungu atatupa majumba mengi, fedha nyingi, lakini zote tutaziacha katika hii ardhi.
Kweli.
Kwa hiyo katika kile ambacho Mwenyezi Mungu atakachonijalia mimi, katika ile riziki yoyote Mwenyezi Mungu atakayenijalia mimi, nitakuwa ni mwenye kushare na nyinyi. Kama Allah mimi atanipa shilingi 1000, basi kuna ya kwenu hapo mjue.
Amin ya Rabb.
Kwa kweli.